Jamani, mbona maji mke wangu yana chumvi, umechota wapi?
Kisimani.
Hey, man, mke wangu bomba liko pale pale jamani, unaenda kuchota maji kisimani kweli?
Leo Jumatatu maji hayatoki. Jumanne ndo yanakuja maji.
Hi, jamani jamani, la haula la quwata. Yaani maji ya uchungu, maji ya machumvi, utafikiri kisima tuenda kuchota kafa shoga amezikwa kweli.
Jamani, shoga tena.
Sasa wewe uone. Mimi naongea kitu cha kweli, kitu cha uwazi. Hata ushoga mwenyewe sidhani kama alikuwa na nani. Tusimalizie bwana sehemu zingine. Sasa mimi naona ngoja nikuache endelee na majukumu yako mengine. Kula vizuri mke wangu, baadaye nakuja na ukunja. Jamani.
Bwana nenda we.
Nitaenda kuna mbili ya safari jamani, uzee unanijia.
Ni kama jua na mwezi huchomoza na kuzama, nashindwa kuyajua, kila nikiyatazama yanaumiza. Haya mapenzi baba nakosa matunzo kwa mwanae kisawala wa pembeni.
Oliver. Oliver. Hivi ndio unisikia?
Be.
Kwa siku hizi mtakuwa na kiburi, sio? Anyway, tuachane nayo. Nafikiri unafahamu kuna issue tuliwahi kudiscuss nyuma. Nikwambia kwa habari ya kukuoa. Lakini kabla sijakuoa, nataka nikuonyeshe pete ya uchumba. Point yangu ni hii. Sitamani kukuona tena unafanya kazi uko baa. Kwa sababu soon tunaenda kuwa mke wa mtu. Kwa nilikuwa nakuomba kwenye hapo jishikilie kidogo. Na sitaki mambo na wewe juu ya hili. Kama kweli ushaamua kufanya maisha na mimi, uwe mchumba wa mimi, uwe mke wa mimi, haya nayo yasema nitakuwa yashike na uyaelewe. Sitamani, sipendi kukuona ukifanya kazi baa. Tuende, umenielewa?
Hivi mwanaume unachekesha. Yaani acha kazi kirahisi tu, umenikuta anafanya hiyo kazi, umenipenda nikiwa nafanya hiyo kazi. Leo hii from nowhere eti acha hiyo kazi. Hivi una akili kweli wewe? Yaani mimi nimeshakwambia siachi kazi. Fanya unavyofanya ila kazi siachi.
Ni funzo, funzo, funzo la ndoa.
Oh. Sasa nimeenda kukuona tempa yako ilivyo. Kumbe Oliver nilikuwa namjua sio huyu ambaye nimekaa naye hapa, si ndio? Issue ni moja, nimekuambia Oliver. Sitamani kuona unafanya kazi yako ya baa. Nimesema hivi, narudia. Unaenda kuwa mke wa mtu. Sasa sitaki mimi fedha kwa marafiki zangu. Sitaki fedheha, sitaki yani, hebu nielewe.
Kama mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo.
Karibu mtoto wangu.
Asante mama, nilikuwa naomba unisaidie tu nifanye kazi yoyote ili nijipatie japokuwa hela kidogo, mwanangu apate dawa na chakula.
Kazi?
Eh.
Na huyo mtoto mdogo unamfanyaje?
Mi naweza, nitajitahidi tu hivyo hivyo.
Nikute na kuruhusu upike na katoto kadogo hivi. Ni kweli?
Amna, mi nitajitahidi tu. Mi naweza, imradi tu nijipatie hela.
Lakini sasa mimi hapa na kakazi kadogo tu. Nenda kule nyuma kuna vyombo, nenda kaoshe. Lakini nitakupa 1000. Haya.
Alafu nimekuwa sitaki malumbano. Niko out of mood today. Nielewe. Acha hiyo kazi. Hivi nikuulize swali. Unanipenda kweli mimi?
Kukupenda na kupenda, ila kupenda na kazi vitu viwili tofauti.
Sijui unaelewa? Kwa hiyo yani kama nakupenda nakupenda ndio, ila kazi siwezi kuacha. Nadhani unanielewa. Naongea mara pili, kazi siwezi kuacha, nishamaliza.
Anyway, tuache hayo kwa sababu tuna mambo mengi ya kufanya huko mbeleni. Sawa, nimekuelewa. Endelea na hiyo kazi yako.
Hivi kwani wafanyakazi wa baa hivi mnawachukuliaje? Yaani mnawachukulia watu ambao wale hawana heshima, hawana adabu, ni malaya, kila mwanaume anatembea naye. Mimi siko hivyo. Mimi naheshimu.
Oliver, nimekwambia endelea na hiyo kazi, si nishaongea? Wewe kiziwi. Endelea na hiyo kazi. Sasa kelele. Kuna kitu nimekumbuka. Oliver, hivi una mahusiano gani na rafiki yangu Jack?
Ni kama jua na mwezi huchomoza na kuzama, nashindwa kuyajua, kila nikiyatazama yanaumiza. Haya mapenzi baba.
Unataka tufanye jambo kwa ushahidi ili ufahamu kwamba mimi najua kila kitu kuhusu wewe na Jack. Nimekuuliza hivyo tu kistaarabu kwa sababu najua wewe ni mamila wangu, kipenzi changu. Ndio maana niko normal. Lakini ukitaka twende kwa ushahidi nitakuonyesha ushahidi. Ila ukitaka twende sawa tu tuongee vizuri kibinadamu, tutaongea kibinadamu. Na kuuliza swali, kuna ukaribu upi, mahusiano yepi kati ya wewe na Jack rafiki yangu?
Baba anakosa matunzo kwa mwanae, kisa wa pembeni mkewe anapambana juu chini kunira uhai wa mwanae. Ni funzo, funzo, funzo la ndoa. Ni funzo, funzo, funzo la ndoa.
Afu baby, mbona mimi sina mahusiano na Jackie?
No, yani hey baby. Baby Oliver, tena akasema baby Oliver. Upo kazini today? Basi nakuja kubaruza angalau bia mbili tatu. Sasa basi sawa, basi tuseme hivi, kakosea namba. Lakini kwenye kukosea kipenzi, hawezi mtu akakosea namba, akosee jina, akosee na maeneo ambayo unafanyia kazi. That's very serious baby. Kwa hiyo mwanaume kama mtoto labda ni za muhimu hamnazo? What? Upendo wangu kwako usifanye kama za mama. Mimi nitambua tu.
Baby, kwani mimi uniamini?
Wow. So nice. Kwa hiyo sasa zile SMS hebu basi okay sawa basi hakuna chochote. Kwa hiyo zile SMS zilijituma zenyewe, yani ziliingia zenyewe kwenye simu yako. Hebu namba niweke sawa hapo niweze kukuelewa. Maana ni SMS namba, okay, namba ni rafiki yangu Jack na maelezo ni fika ilikuwa ni SMS ya kwako. Kipenzi, why?
Baby, zile message tu alikosea.
Ni kama jua na mwezi huchomoza na kuzama, nashindwa kuyajua, kila nikiyatazama yanaumiza. Haya mapenzi baba anakosa matunzo kwa mwanae, kisa wala wa pembeni. Mkewe anapambana juu chini kuniruhai wa
Nahisi kuna binti mmoja hivi anaitwa Swami. Nahisi unamfahamu vizuri.
Okay, unamzungumzia Swami. Okay, Swami hapa kwa mzee nani, kwa mzee Juma au nani, kwa mzee nani? Maulid.
Huyo huyo. Mbona kama umempata vizuri, umempata haraka sana.
Ipa ni mwanangu mbona?
Hamna, sio unanijua. Yule ndo mtu wangu kwa sasa hivi. Ndo mtu ambaye anapita pita kidogo kwa sasa hivi.
Unajua mdogo wangu bwana, mimi nikajua labda umeshakuwa mambo umeshaacha. Bado tu mshikaji wangu.
Lazima tu mwanamke yeyote. Sidhani kama kuna mwanamke ambaye ana mahusiano. Najua wakati naingia naye kwenye mahusiano, alikuwa na mahusiano. Ila alijaribu kuniambia kwamba alishawahi kuwa na mahusiano ambayo kidogo kuna changamoto ambayo alipitia kwenye mahusiano yake.
Mimi nahisi kuna habari moja ambayo huijui. Swami kuna njemba moja hivi, njemba inavaga combat. Mimi nafikiri yule ni mjeda. Na ujeda wake ni wale makomando. Jamaa mmoja hivi ana mbavu hivi. Na kuelekeza kwa point yangu ya msingi ni kwamba Swami ana huyo mtu wake ni mjeshi. Of course, ana huyo mjeshi. Kwa mimi nimekupa tu kodi kama mshikaji, kama mwanangu. Kwa hiyo kuna muda kama kodi wewe hazikuhusu fresh, kama unakupiga kibabe piga.
Hapo sasa nimeanza kugundua kitu. Kumbe unamtaka sasa shemeji yako. Yaani kwa jinsi unavyoongea unaonekana unamtaka shemeji yako. Kwa sababu mimi toka nimeanza kumuona sijawahi kumuona na mtu yeyote.
Sasa
Kama unataka basi niambie.
Lakini ndugu yangu, wewe mwenyewe unafahamu kabisa mambo mengi watu wanaongea, watu tunashauriana mambo kibao. Sasa kama mengi tumeshauriana, kwa nini hapa nikuletea unafiki? Yaani nikikuletea unafiki ni na maana gani? Okay, sikia, niko hivi. Behind. Kama yani take care. Kama utataka upige baba, unapiga. Yani kama unaenda mbele, kama unarudi nyuma. Yani kama gari. Yani namaanisha hivi, yani uwe ni mtu ambaye una tahadhari sana. Kwa sababu mimi siku ya kwanza kuona yule mjeda, kwanza nilishtuka. Nataka niwape haya lakini kwa kabidi nipite pembeni. Kwa hiyo kazi ni kwako. Mimi I don't know.
Sasa nilikuwa na swali kidogo ambalo nilikuwa nataka nikuulize kidogo. Mtu ana mtu. Mimi kwa asilimia kubwa huwa naenda kulala kwake. Yaani kwa asilimia kubwa huwa naenda kwake. Sasa kama angelikuwa na mtu, walau ningeona hata ushahidi. Ndio maana yake nikisema kwamba wewe unamtaka nitakuwa sijakosea.
Lakini sasa ndugu yangu mimi nafikiri
sasa vipi shemeji anaendelea huko?
Kwa upande wangu shemeji yako yuko poa. Sema hizi siku mbili tatu sijamuona ujue. Nafikiri toka tumetukana siku ile, unakumbuka? Kutoka pale. Ila aliniambia kwamba na dharura ndio kaenda nje ya mkoa. Sasa si I don't know, maana hata mnafanya nilijaribu kumpigia simu hapatikani. Sasa sijajua ni mzima au na madhara gani, sijafahamu bado.
Huyo hawezi kupotea, ni mtu mzima na yeye. Najua. Mzee.